Chukua dakika hizi chache niombe pamoja nawe maombi ya kuondoa kila roho chafu. Huenda kuna roho chafu imekaa ndani yako au umevamiwa na nguvu za giza. Maombi haya yatakuwa ni maombi ya moto na ufungulivu ndani yako. Amini kwamba maombi ni dawa na Mungu ni mponyaji. Mungu ana njia nyingi ya kuweza kukutana na mtu wake. Pengine maombi haya yameandaliwa maalum kwa ajili yako. Naongea na wewe ambaye unanisikia. Maombi haya yanaweza kawa ni maombi kwa ajili yako. Inua tu imani yako. Wakati huu kama unaamini katika maombi, basi chukua hatua hii ya imani, inua mkono wako. Chukua hatua hii ya imani, inua mkono wako sasa. Nataka niombe na wewe. Na kama kuna mahali panakusumbua, unaweza kuweka mkono kwenye eneo ambalo linakusumbua. Na kama kuna wakati ambao unasikia katikati ya maombi, pengine nguvu ya Mungu imekushukia kwenye eneo fulani, peleka mkono mahali hapo, utaona mkono wa Mungu. Bwana Mungu, ninaomba kwa ajili ya mpendwa huyu ambaye ameungana nami katika maombi. Ni wakati huu Mungu naingia katika ulimwengu wa roho, napanda ngazi za kiroho, naingia mpaka mahali ambako amefungiwa, naingia mpaka mahali ambapo ameweka hatima yako, ameweka kibali chako. Naingia katika ulimwengu wa roho, ninaenda kuamuru kila mkuu wa anga ambaye amesimamia jina lako, ambaye amesimamia nafasi yako, ambaye amesimamia maisha yako, kila nguvu ya giza ambayo inakutawala katika ulimwengu wa roho, ambayo imekamata nafsi yako, imekamata fahamu zako, kama nilivyoinua mkono huu na ulivyofunika macho, naingia huko huko na kuita, naita heshima yako, naita nuru yako, naamuru ilo pepo ambayo linakusimamia, hiyo roho ya wasimamizi ambayo imekaa juu yako, inayokusimamia kila mahali, kuachia kuanzia sasa. Ewe roho chafu, ondoka kwa mtu huyu. Hiyo nguvu ya Mungu inapita hapo unaponisikia. Ulipofunika macho yako kuinua imani yako saa hii, kuna connection ya kiroho naisikia, kuna nguvu naona imenitoka, kuna mtu anafunguliwa, kuna nguvu imenitoka, kuna mtu ambaye Mungu amekusudia saa hii, kuna operation ya kimungu inaendelea. Ewe roho chafu, na kuamuru sasa, panda, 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 ondoka, panda, panda, achia mwili huu, achia mwili huu, panda, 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 panda. Nasikia moto wa kimbingu unapita, naona moto wa kimbingu unapita, napiga hizo madhabahu, napiga roho chafu iliyokuvaa kwa jina la Yesu, anza kuungua kuanzia sasa. Ewe roho ya uharibifu, roho ya nyoka na kuzimu, anza kuungua sasa. Ewe roho ya majini ya mapepo, toka! Uchawi na ulozi uliofanywa juu yako, kila uganga wa giza uliofanywa juu yako, kila ukuu wa kipepo uliofanywa juu yako, unaanza kuungua sasa. Yoyote ambaye amekufunga mahali popote, aliyefunga maisha yako kwa kamba, hiyo amekufunga kwenye njia panda, hiyo amekufunga kwenye kaburi, hiyo amekuzika kwenye sanda, hiyo amekuzika mahali pa kaburi la mtoto mchanga, na kufukua kwa jina la Yesu. Naita maisha yako, naita maisha yako, kila pepo la kukamata fahamu, la kukamata akili zako, la kukamata mikono yako, kukamata nyayo zako, kukamata nywele zako, na amuru ikuachie sasa. Mapepo yanayokaa kwenye vitovu, na amuru moto wa kimbingu upite mahali popote ulipokufungia. Unaponisikia hapo, sauti ipenye mpaka ndani, iingie mpaka ndani yako, ipitishe moto, sauti ipenye mpaka ndani. Nasikia uwepo wa kimungu unapita, naona moto wa kimbingu unapita, na kemea roho chafu iliyokaa ndani yako, iliyoweka makao, haijalishi ziko ngapi, nalipua uko huko, nalipua uko huko, nachochea moto, nachochea moto, nachochea moto kwenye kichwa hicho, kwenye utosi huo, natuma moto, toka, pigwa kwa jina la Yesu, lipuka sasa, lipuka sasa, panda, panda. Naona kuna vitu vinakuachia, hivyo vilivyokuwa vinatembea tembea kwenye mwili, vilivyokuwa vinazungazunguka kwenye mwili wako, hivyo vinaondoka. Naongeza mafuta ya moto, naongeza mafuta ya moto, mafuta mbinguni ya moto, au yanaongezeka kwako, yanaongezeka kwako, yanaongezeka kwako, yanaongezeka kwako. Naachilia mapigo, pigwa roho chafu, pigwa roho chafu, pigwa roho chafu, roho za vyura, roho za giza, toeka kwa jina la Yesu. Roho za mbwa toka, kukataliwa, kuchafuliwa, hiyo pepo ndio kuvaa ikuachie, iachie mikono yako, iachie miguu yako, iachie kibali chako, na kemea hiyo roho chafu, ondoka, toka, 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 pepo la sanda, toka kwa jina la Yesu. Na achilia moto, magano ya miungu, magano ya mizimu, magano ya familia, magano ya uzaliwa, na achilia moto, toka kwa jina la Yesu. Kila uchawi wa kwenye familia, uchawi wa namna zote ile ambao umekufunga na ulipua, uchawi wa vitabu na ulipua, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Kila laana, matamko mabaya yaliyotamkwa juu yako na batilisha, toka, toeka, toeka. Kila uliyemfunga anza kuungua. Haya, wanaungua, wanaungua, wanaungua sasa, wanaungua sasa, au wanaungua, wanapigwa, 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 wananyongwa, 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 wananyongwa. Nachochea nguvu, nachochea nguvu, hiyo roho chafu ikuachie, iachie maisha yako. Unasikia kichwa kinakuuma, unasikia mwili wako unatetemeka, mikono inatetemeka, kuna vitu vinaondoka, unasikia mwili wako kuna vitu vinakuachia, unaona joto la ajabu, unasikia moto ajabu, unasikia kupiga miayo tu unapoendelea kuomba. Naachilia moto zaidi, naachilia moto zaidi, nafungua fungo zote, nafungua kamba zote, nafungua minyororo yote, ianze kupasuka sasa, ianze kupasuka sasa. Hizo madhabahu navunja, navunja madhabahu za giza, navunja madhabahu za kipepo zilizokaa juu yako, zilizotolewa sadaka ili zisimame juu yako, zinene mabaya. Navunja wakuu wa madhabahu, makuhani wa kipepo waliotamka lolote juu yako.
Kila chama cha giza ambacho kinakufuatilia, kinachotafuta nyota yako, kilichofunga maisha yako, kilichofunga kibali chako, kilichofunga ndoa yako, kilichofunga kuolewa, kilichofunga kuoa, kilichofunga kazi, hiyo nguvu inapita, hiyo nguvu inapita, hiyo nguvu inapita. Hayo magonjwa, hayo mapepo ya magonjwa yanaungua, ungua sasa, toka moto, moto waka, chomeka moto, ungua sasa, na kulipua, na kulipua, na kulipua, na kulipua, na kulipua. Toka ndani ya mtu huyu, toka ndani ya mtu huyu, achia nafsi yake, achia nafsi yake, na ikomboa nafsi yako popote ilipozikwa, ilipozuiliwa, iliposimikwa, ilipozikwa, na kuita huko huko, natuma moto, natuma moto, malaika wa moto hao wanashuka, malaika wa moto wanashuka, malaika wa moto wanashuka. Hiyo nguvu inapita, hiyo nguvu inapita hapo hapo unaponisikia kwenye masikio yako, natuma moto, natuma moto, natuma maji ya kuwasha, natuma upanga wa kimbingu ufyeke hizo madhabahu, nachoma, nachoma, nachoma kwa kisu kilicho kikali, naunguza hilo mapepo, hayo majini kwenye kichwa chako, hayo majini kwenye miguu yako, hayo majini yaliyokaa kwenye nyayo, yaliyokaa kwenye tumbo, yaliyokaa kwenye miguu, yaliyokaa kwenye sura, kwenye macho, nachoma, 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 nachoma sasa na kisu cha moto, nachoma na kisu cha moto, naunguza, naunguza, wakuachie, wakuachie, achia mwili huu, achia kila mlipokaa, majini maaba, majini subiana, makata, maimuna, ungua sasa, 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 pigwa kwa jina la Yesu, lipuka, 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 lipuka kwa jina la Yesu. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, nachomoa kila nguvu za giza zikuachie sasa. Yes, hivyo vinakuachia, vinakuachia sasa. Nguvu ya Mungu inapita, nasikia uwepo wa Mungu unapita hapo ulipo, hapo ulipo, hapo ulipo. Haya maombi ni moto kabisa, haya maombi sio ya kawaida. Roho wa Mungu yuko mahali hapa. Yesu Kristo kwa jina lake, nguvu yake inatembea, inatembea, inatembea. Nguvu ya Mungu inatembea hapo hapo ulipo kwa imani. Nguvu ya Mungu inatembea hapo hapo ulipo kwa imani. Inakufungua, inapita kila mahali. Hata kama kuna mtu ananisikia, hata kama alikuwa hajapanga kusikiliza, lakini kuna nguvu imemvuta, anasikia uwepo wa Mungu unaenda huko na mkutanikia. Kuna vitu vinapanguka, kuna vitu vinapasuka, kuna vitu vinakimbia, vinachomoka chomoka, hivyo vinakuachia walichokuwa wamekupaka, walichokuwa wamekiweka kwako, hayo maajenti ya kipepo yaliyoweka mavitu yao hapo kwako yanaungua, au mawakala waliokuwa wametega masikio wanaungua sasa, wanaungua sasa, wanaungua sasa, wanaungua sasa. Tunaunguza kila maajenti, naunguza kila mawakala waliotegwa juu yako ili kufuatilia maisha yako, ili kufuatilia njia zako, wakuachie sasa. Toka, toka roho chafu, toka roho chafu, toka roho chafu, toka roho chafu, toka roho chafu. Hauna mamlaka juu ya mtu huyu. Kuanzia sasa nimekufuta, hautapata chochote. Nasema huchukui chochote, umeshindwa kwa jina la Yesu. Teketea kwa moto, ungua kwa moto wa mbinguni, ungua kwa moto wa Kristo, ungua kwa moto wa Kristo, ungua kwa moto wa Kristo, na kuchoma na kuharibu. Usimfuatilie tena. Kila ulichofunga ondoa, rudisha vitu vyake vyote, toeni vitu vyenu vyote, toa vitu vyenu. Nataka vitu vyake, nataka heshima yake, nataka nuru yake, nataka afya yake, nataka nguvu zake, nataka uchumi wake, nataka sura yake, nataka kibali chake. Rudisha, rudisha, rudisha vyote mlivyoiba huko huko. Naenda napiga huyo mkuu wenu, napiga hicho kibibi au kibabu, hiyo mganga iliyokaa na kuzuia mtu huyu asiinuke. Nimekemea kila ukuu wa giza, wakuu wa anga wanaokuzuia wakuachie. Pokea nguvu sasa, pokea uzima, pokea, pokea vitu vyako vyote virejee kuanzia sasa. Kila mavazi yaliyokuvika yaliyokuwa sio kwako, kila uchovu na uzito na uondoa, wewe ni mzima katika jina la Yesu nakuombea. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Hicho kichwa ambacho kinakuuma kipokea uzima sasa. Ulikuwa unasikia maumivu ya kichwa, mwingine umeanguka, mwingine ulikuwa unapiga miayo, na amuru upokee ufungulivu. Pokea ufungulivu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea ufungulivu kwa jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Pokea ufungulivu kwenye kila jambo. Pokea ufungulivu, utasikia nguvu ya Mungu inakuweka huru. Utasikia amani ya ajabu ambayo hujawahi kuipata. Utasikia tulizo la ajabu la moyo wako. Utasikia kulikuwa kuna kitu kizito kilikuwa kimekaa ndani yako kimekuachia. Utaona wepesi utokao kwa Mungu. Pokea wepesi kwa jina la Yesu. Pokea mwili mpya. Pokea refresh mpya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Ubarikiwe. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Niliyekuwa naomba pamoja nawe ni mwombezi wa huduma ya maombi ni dawa. Naamini Mungu amekubariki. Napatikana Dar es Salaam, Mbezi ya Malamba Mawili. Kwanza nakukaribisha karibu kanisani. Ibada zetu ni siku ya Jumapili, lakini tuna ibada pia ya kuonana na mtu mmoja mmoja siku ya Jumanne. Naonana na mtu mmoja mmoja kwa ajili ya maombi zaidi. Unasikia umefunguliwa, unahitaji kuonana mimi ili niendelee kukuombea zaidi, basi nakukaribisha katika siku ya Jumanne. Naonana na mtu mmoja mmoja muda kuanzia saa 4 mpaka saa 10, muda wote kati ya hapo. Pengine unajiuliza ninapatikana wapi? Ni Dar es Salaam, Mbezi Malamba Mawili.
Unaenda Malamba Mwisho, au kama unatokea mahali popote kwa wale ambao wanapita njia nje ya Kinyerezi, unafika Mbezi Mwisho, unachukua bajaji au unachukua gari zaidi bajaji, unawaambia wakushushe Malamba Mwisho. Malamba Mwisho. Ukifika Malamba Mwisho kuna bango letu la Maombi ni Dawa. Hilo bango la Maombi ni Dawa linaelekeza kanisa liko wapi. Kuna bodaboda pale unataka kuambia kanisa hilo liko wapi, ni jirani tu na barabarani. Mungu wa mbinguni akubariki, akutendee mema. Ulitamani kuachilia sadaka yako ya ufungulivu, karibu kwa namba iliyoandikwa sadaka. Mungu ataibariki sadaka yako, kwa kuwa sadaka ni hiari. Basi Mungu wa mbinguni anaujua moyo wako. Mungu akubariki sana. Natamani kuwa nami zaidi, karibu kwa namba iliyoandikwa WhatsApp. TikTok kuandika Maombi ni Dawa. Lakini kama ndio kwanza unajiunga pamoja nami kwa njia ya akaunti ya Maombi ni Dawa by Pastor Ndelwa, basi hii ni akaunti mpya ya YouTube. Bonyeza alama ya subscribe kama ulikuwa bado hujabonyeza, ili uwe wa kwanza kupokea vipindi vya kiroho. Tafadhali, kuna wale ambao mlikuwa mmesubscribe kwenye akaunti ile nyingine ya muombezi Pastor Godwin Ndelwa. Hii ni akaunti mpya kulingana na ile ilipata shida kidogo, kwa tumefungua akaunti mpya ili uweze kuwa mmoja kati ya wanaopokea vipindi vya kiroho. Lazima ujisajili hapa, usubscribe kwenye akaunti hii ya Maombi ni Dawa by Pastor Godwin Ndelwa. Bonyeza alama ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele, utakuwa kwanza kupokea vipindi vya kiroho. Mungu wa mbinguni akubariki, akutendee mema. Uwe na wakati mzuri.